Msikilizaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Tumemtembelea shemeji hapa, mke wa kijana ambaye ameweza kukumbwa na changamoto kidogo ya maumbile kuweza kuongezeka baada ya kuweza kuvunja masharti ama kukosea masharti. Sasa tulizungumza naye siku ya kwanza na tukazungumza pia na jamaa Kevin, lakini dakika za mwisho mambo yalikuwa ni mazito. Leo tumeweza kufata kufahamu nini ambacho kimeweza kuendelea, lakini ni simanzi kubwa sana ipo kwa dada yetu hapa. Dada, habari za saizi?
Salama.
Tumefika kwa wakati mwingine. Kwanza kabisa ningependa kufahamu ni kitu gani ambacho kiliweza kuendelea baada ya siku ile.
Kwanza kabisa toka siku ile mume wangu hali yake ikazidi toka mlivyoondoka. Hali yake ilizidi kuwa mbaya, tukampeleka kwa huyo mganga alipoenda huko.
Alikubali kuonesha?
Mwenyewe alikubali akasema nipelekeni, kutokana na hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo maumivu yalikuwa makali sana, akasema tumrudishe kwa huyo mganga. Tukampeleka kwa mganga, ndio nimemwacha huko kwa mganga. Hali yake ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Yaani hali yake ni mbaya sana.
Ukisema hali ni mbaya, labda tuambie kivipi, iko vipi?
Yaani hata kutembea hawezi, toka alipolala ndio hivyo hivyo. Hajaamka, ni wiki sasa, hatuelewi. Yaani tunaangalia tu mtu anahema basi. Tunasubiri tu matokeo. Yaani hali yake kwa kweli sio nzuri.
Na ulihusika sasa kwenda sehemu husika ambayo ndo kwa huyo mganga, alivyokuona kuna kitu chochote ambacho aliweza kukwambia?
Mimi nilipofika pale nikaanza kuongea naye nikajitambulisha. Kujitambulisha yule mganga, tukaangalia pale alivyodai yeye mwenyewe.
Mganga.
Kwamba amenigea mimi kuna masharti amenipa. Masharti yake yeye kama yeye. Sasa ni masharti magumu, mimi siyawezi. Siyawezi kabisa. Yaani unavyoniona hapa nimekaa na yani nafikiria yale masharti. Yaani kila nikiyawaza siyawezi. Ndio maana nimemwacha mgonjwa huku, watajua wenyewe. Kwa kweli mimi siwezi hayo masharti. Sababu sio mimi, yeye ashughulike na mgonjwa wake.
Yaani kwamba issue iko vipi? Masharti umepewa wewe. Kwa nini umepewa masharti?
Kwa sababu mwanaume alipoenda kutengeneza alienda kwa nia ya mimi hapa. Kwa hiyo yeye alivyokosea masharti ndio ikamrudia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana na mimi pia nimepewa masharti ni aweze ndio mwenzangu aweze kupona.
Okay. Wewe umepewa masharti gani?
Ni kweli masharti mimi siyawezi kakaangu. Yaani nashindwa hata nifanyeje. Mimi kweli wa kulala na yule mganga? Hapana, mimi siwezi. Siwezi, yani hayo masharti siyawezi, nashindwa, siwezi kulala mimi na mganga. Kwanza ganga lenyewe sijui linapotoka, sijui yani anapoishi tena eti nikalale na liganga, sijui lina malazi gani, eh? Hem, niambie kakaangu. Hem, nipeni hata ushauri nifanyeje? Maana nashindwa hata kuelewa na yule mtu tena ni hali yake ndio mbaya mbaya mbaya.
Ni kwamba unatakiwa ulale na mganga hapo ulipo.
Eh.
Hilo ndio sharti la kipekee.
Ndio masharti nilopewa hayo. Nikishalala na huyo mganga ndo kuna dawa nyingine nipewe, nitumie ndo mwenzangu aweze kuwa sawa.
Kwenye kulala na mganga huko kwamba ndo dawa tumesikia kesi kama hizo kwamba mganga anasema aingize dawa kwa kupitia maumbile yake ndio mtu uweze kupona na nini. Yeye ni kwamba anaweka dawa ama ni nini ambacho kinafanyika?
Yaani mimi kiukweli kakaangu nilivyosikia vile sikusikiliza kwamba anaweka dawa, sikusikiliza kwamba anafanya kitu gani. Mimi nilinyanyuka nikaondoka zangu. Kwa sielewi nalala naye vipi huyo mganga, sijui mpaka sasa hivi dakika hii unavyoniona.
Sawa. Kwa hiyo issue ya kuja nyumbani ama kurudi nyumbani kumwacha mume wako kule ni moja kwa moja kwamba ume give up, umekata tamaa, umekubali kuachana na hilo jambo.
Yaani nishakata tamaa kabisa, nimekata tamaa kwa sababu hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya. Yaani taarifa ije leo ije kesho, tunasubiri tu matokeo. Hali yake ni mbaya.
Yaani kwamba hali halisi kama unahisi kwamba Inaweza ikatokea namna yote ya mume wako kutoweza kutoka kule kwa mganga salama, kwa jinsi ambavyo unazungumza.
Sidhani, yani sidhani kama inaweza kutokea akarudi salama. Sidhani kama inaweza kutokea akarudi salama. Yani nishakata tamaa kiukweli. Nimekata tamaa. Yani nimekata tamaa.
Huna matumaini ya kuishi kwa upande wa mume wako?
Yani kiukweli nimekata tamaa. Yani sina matumaini, sina, kwa sababu hali nilomwacha sio wa kuongea, sio wa kula, yani chochote amelala toka nilivyompeleka mpaka nilivyomuacha. Sijui sasa hivi huko, lakini masharti nilopewa ndo hayo, mpaka mimi nikamilishe masharti ndo mwenzangu aweze kuwa salama. Sasa mimi masharti hayo siyawezi.
Na ile hali kwenye kulala na mganga huko kwamba ndo dawa tumesikia kesi kama hizo kwamba mganga anasema aingize dawa kwa kupitia maumbile yake ndio mtu uweze kupona na nini. Yeye ni kwamba anaweka dawa ama ni nini ambacho kinafanyika?
Yaani mimi kiukweli kakaangu nilivyosikia vile sikusikiliza kwamba anaweka dawa, sikusikiliza kwamba anafanya kitu gani. Mimi nilinyanyuka nikaondoka zangu. Kwa sielewi nalala naye vipi huyo mganga, sijui mpaka sasa hivi dakika hii unavyoniona.
Sawa. Kwa hiyo issue ya kuja nyumbani ama kurudi nyumbani kumwacha mume wako kule ni moja kwa moja kwamba ume give up, umekata tamaa, umekubali kuachana na hilo jambo.
Yaani nishakata tamaa kabisa, nimekata tamaa kwa sababu hali yake sio nzuri, hali yake ni mbaya. Yaani taarifa ije leo ije kesho, tunasubiri tu matokeo. Hali yake ni mbaya.
Yaani kwamba hali halisi kama unahisi kwamba inaweza ikatokea namna yote ya mume wako kutoweza kutoka kule kwa mganga salama, kwa jinsi ambavyo unazungumza.
Sidhani, yani sidhani kama inaweza kutokea akarudi salama. Sidhani kama inaweza kutokea akarudi salama. Yaani nishakata tamaa kiukweli. Nimekata tamaa. Yaani nimekata tamaa.
Huna matumaini ya kuishi kwa upande wa mume wako?
Yaani kiukweli nimekata tamaa. Yaani sina matumaini, sina, kwa sababu hali nilomwacha sio wa kuongea, sio wa kula, yaani chochote amelala toka nilivyompeleka mpaka nilivyomuacha. Sijui sasa hivi huko, lakini masharti nilopewa ndo hayo, mpaka mimi nikamilishe masharti ndo mwenzangu aweze kuwa